Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea exclusive interview na wadau mbalimbali wa sanaa, lakini leo ninaye msanii wa Bongo Flava, binti mrembo ambaye yupo sasa hivi kwenye kiwanda kipya cha Bongo Flava. Huyu sio mwingine ni Shelida. Shelida tayari sasa hivi ana kibao chake kipya cha Lipepe, kiko mtandaoni, redioni, kwenye TV kinapigwa. Kwa kifupi ni kumsupport, lakini leo niko naye hapa kwa sababu ya exclusive interview kuzungumza naye kuhusu muziki wake na mambo mengine yote kwa ujumla. Shelida, mambo vipi?
Poa.
Karibu sana Bongo5.
Asante sana.
Karibu sana bwana.
Asante.
Okay. Tuzungumzie za Lipepe, project yako ambayo sasa hivi ndo project yako ambayo iko sasa hivi sokoni.
Ndio.
Mapokezi yamekuwaje?
Mapokezi ni mazuri kiukweli, sikutegemea kama watu wanaweza wakanipokea kwa namna hii. Kwa msanii ambaye ni kazi yangu ya kwanza, naweza kusema ni ya kwanza kwa sababu ni video. Niliwahi kutoa kazi moja nyuma ilikuwa ni audio, ila haikuweza kufanya vizuri kutokana nilikuwa nafanya nikiwa sina management, ila sasa hivi niko chini ya Maginga Furniture management ambayo ina support kazi zangu. So mapokezi ni mazuri na ni makubwa sana na ninayaona Watanzania wana support kazi yangu. Yes.
Okay. Ukiangalia umesema una project moja ambayo ulitoa kwa awali na ni tofauti na hii ambayo umeingia kama rasmi hivi.
Yes.
Ukiangalia watu wanakuambiaje, mashabiki, wadau wako kutokana na huu ujio?
Kiukweli wanapenda mziki wangu na kwa sababu nimeimba mziki wa tofauti kidogo. Ukisikiliza nyimbo yangu ya Lipepee, nimeimba zuku na pia nimeimba na mduara. Ni mziki ambao nimechanganya mziki miwili kwa wakati mmoja, na hata ukitazama video pia iko tofauti na video zote za wasanii ambazo unazifahamu. Location, the way ambavyo nime dress code ambazo nimevaa pia ni tofauti. So mapokezi ni mazuri sana na watu wananishauri kwamba niendelee kufanya vitu vizuri vya tofauti zaidi ambavyo vitanifanya mimi watu wanijue Shelida, kwamba Shelida yuko hivi anafanya vitu hivi. Yes.
Okay. Tukizungumzia kwenye Lipepe, ni video fulani kali. Idea ilikuwaje kwanza kwenye video kwa ujumla mpaka mkaweza kupata kile kitu?
Okay, idea ya video kwanza alitoa meneja. Alisema kwamba hii video tusishuti hapa Dar es Salaam, tukashuti mbali kidogo na hapa kwa sababu location zipo nyingi kwenye miti miti nini, yani tukapata kitu ambacho ni tofauti kwa sababu Tanzania tuna mazingira mengi mazuri watu wanatumia sana. Unakuta watu wanashuti tu beach kwenye majumba majumba magari, kwa hiyo tuwe tofauti. Kwa hiyo idea ya video alitoa meneja wangu Maginga Furniture na director Alfani pia alichangia mawazo yake, so ndo tukaweza kwenda kufanya video Iringa, hatukuifanyia Dar es Salaam. Yes.
Kumbe fanya na Alfani, mtu mbaya naye.
Yeah. Yeah.
Unaona alivyonyonga mle ndani. Yeah, shoti kali nini. Okay, turudi kwenye muziki wako before uliko sasa hivi, umepitia mengi sana kwenye muziki na bila shaka kuna namna fulani labda ulikata tamaa kutokana na muziki.
Ndio.
Kwa ufupi kabisa, ulianza wapi na mpaka ukafikia hapo?
Mimi nilianza mziki nikiwa Tanzania House of Talent, THT.
Yeah,
Nilikaa kwa muda wa mwaka mmoja. Nikiwa pale THT ndo nikapata hiyo nafasi ya kutoa audio ambayo nimekwambia mwanzo kwamba haikuweza kufanya vizuri. Kwa sababu nilikuwa sina support kubwa sana. Wasanii pale wako wengi, so support inakuwa kidogo sio nzuri. Na nikiwa pale nikapata nafasi ya kupanda jukwaa la Fiesta nikiwa kama back vocal kwenye tour za wasanii.
Wow.
Nitembea kama mikoa mitano na nikapata nafasi ya kuperform na Jinako Fiesta ya Mbeya. Nilikuwa naimba chorus ya nyimbo moja hivi ya cover. Alikuwa naimba, mimi naimba chorus. Na nikapata nafasi ya kuimba cover za wasanii. Niliimba cover ya Professor J hapo sawa, niliimba na Edu Boy. Nikaimba cover ya Beka Flavour Sikinai, niliimba na Boy Kitila. Nikaimba cover ya Isha Mashauzi Nimpe Nani, niliimba na Barnaba. Hizo zote zilinisaidia sana katika mziki wangu na kukuza kipaji changu. Na mpaka sasa nilipofika ambao niko chini ya Maginga Furniture, nimeshatoka House of Talent, kwa hiyo niko na Maginga Furniture, ndo niko chini yao, na hata hii nyimbo ya Lipepe nimetoa nikiwa chini ya Maginga Furniture.
Okay.
Yes.
Kabla tujaenda mbali sana, kuna nyimbo yoyote labda, kwa sababu ni mwimbaji, mimi bila shaka sina wasiwasi na kipaji chako na uwezo wako, najua uko vizuri. Kuna nyimbo yote WCB la ya Diamond unaweza kuimba tupate kionjo ukiwa umeivaa yoyote ile?
Kwako. Ya Diamond.
Yoyote, yeah. Ipi ambayo unaiweza ukafanya maajabu fulani hivi?
Ngoja. Nitafute nyimbo moja hivi.
Au wakati unafikiria yoyote ya haraka haraka ambayo inakuja?
Okay, ngoja nifikirie.
Yoyote ambayo inakuja haraka haraka, labda tupate nani fulani yani.
Okay.
Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kusahau na jaribu, ila namkumbuka sana. Umbo lake mahbibu, kwenye maradhi yarunitibu, sura yake mkarimu, ila namkumbuka sana. Alonifanya silali, jua kali, nitafute tukale, ila wala kujali. Akatekwa na wale alonifanya silali, jua kali, nitafute tukale. Oh, akatekwa na wale, ntampata wapi kama yule nilompendaga sana, ntampata wapi kama yule anonipenda sana.
Yeah, huyo ni Shelida. Msikia vocal hizo. Yeah, turudi. The way kwenye Bongo Flava kuna mastaa wengi sana wa kike by the way. Na bila shaka unawaangalia angalia sana, unawaona. Yeah. Tukiangalia baadhi kuna Wakongo, kuna LJD ambao tayari tuseme labda tayari nani yao ishapita, hakuna Mwasiti pia ameshapita, lakini sasa hivi mko vijana vijana ambao mnafanya muziki wa Bongo Flava na mnafanya vipoa sana. Tukizungumzia labda wapo kuna kama kuna Ruby. By the way, Ruby unamsikiliza vizuri ama?
Hapana, hapana, simsikilizi, simsikilizi.
Ruby umsikilizi kabisa? Why? Msichana mwenzako mnafanya muziki the same.
Ujue unapokuwa hata yani hata kama hata mashabiki wengine, kila mtu anakuwa na mtu wake ambaye anamfuatilia na anakuwa na mwanamuziki wake ambaye anamkubali. So kwa mimi Ruby simkubali, ndio maana simfuatilii. Yeah, kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Okay, kama unavyosikia ni msoma maneno yangu, ni maneno yake kwamba hamkubali Ruby kabisa. Okay, kwa nini? Mna bifu ama mmewahi kuruza? Kwa sababu nyinyi watoto wa kike bana mna mengi sana nyinyi.
Hapana, hatuna beef, ila mi sielewagi mziki wake na mi waga nasikia kama anapiga makelele, sauti zake waga zinachoma sana. Sio mziki ambao unaweza ukasikiliza ukakuliwaza. Yaani ni mziki fulani wa makelele ambao anaufanya yeye. So waga mimi siupendi mziki wake. Ndio maana sababu ninazofanya pia nisimfuatilie. Yeah.
Unazungumzia sauti zina yani wanataka sauti zake ziweje labda?
Ziwe zimetulia, sio kupayuka payuka. Yeah, no. Wanatakiwa wimbo umetulia, mtu akisikiza kweli inaingia mpaka moyoni.
Okay.
Yes.
For example, unaweza kurudia wimbo wake wote au ukapiga hata no, yeah, sawa, ili tuonyeshe kila anachotakiwa akifanye for sure. Kama ni na yule tu yule sasa tusikie na yule, yani tusikie alitakiwa aimbeje.
Hapana, siwezi kuimba.
Mnyoshee. No, mnyoshee.
Sizijui sasa nitaimbaje?
Lakini kwenye wimbo wake wote hata kitikio tu ungemnyoshea kidogo, alitakiwa apite hivi, asipite hivi.
No, no, no.
Turudi kwa upande wa kiume.
Yeah.
Kwa sababu pia tunajua ni watu ambao mna share ma stage, mnawasikiliza. Nani anakuinspire kwa upande wa muziki wa kiume?
Country Boy.
Country Boy? Ha? Unachana kidogo ama eh?
Sijani.
Eh? Unachana? Kwa nini Country Boy?
Country Boy kwa sababu nampenda.
Unampenda?
Yeah.
Forever ama una
For real.
Ah?
Napenda mziki wake.
Yeah.
Napenda the way ambavyo napenda muonekano wake pia waga unanivutia sana. So ndo sababu inonifanya pia nimkubali. Yeah.
Anajua kwamba unampenda.
Sijui kama anajua, nadhani hajui.
Baadhi yake unafuatilia muziki wake kiundani sana ama ufuatilii sana?
Nafuatilia, nafuatilia.
Okay. Kwa hiyo tutegemee project yoyote ya Country Boy ama kwa sababu ni mtu unampenda.
Ikitokea siwezi kuiacha.
Eh?
Ikitokea siwezi kuiacha.
Okay. Lakini sio mtu ambao labda umewahi kukutana naye sehemu fulani ama hujawahi kukutana naye kwa namna yoyote.
Hapana, sijawahi kukutana naye.
Okay.
Natamani siku moja nikutane naye.
Okay, Country Boy nadhani amesikia ujumbe, atakupata huo ujumbe aisee. Mtoto mrembo kama huyu si anasema maneno kama hayo ni hatari. Una nini mzee? Okay, so Country Boy kama unavyozungumza ni mwingine?
Mwingine hamna, ni yeye tu, wengine nawasikiliza.
Hamna Country Boy. Au swaga zile. Maka jamaa Country Boy mtu ana swaga swaga yeah, vocal.
Eti swaga voko lake, yani unajua voko lile hatari.
Kabisa.
Akaongea Nikki Mbishi akasema, akaongea vya kwake, akaongea Afande Sele akasema hawezi akasikiliza wala kuangalia mwanamuziki ambaye anaimba anaangalia kitovu.
Angalia kitabu.
Unaelewa eh?
Ehe.
Na ambaye ni nani? Ni Country. Nikki Mbishi akamdisi sana vitu vingi, lakini kimojawapo akamdisi kwamba hawezi kawa MC wa kweli, mwanaume anapaka lip nini?
Whip shine.
Lip shine au lipstick alafu anajiita MC.
Mimi naona anajua. Anajua sana tu. Hiyo kupaka sijui lip shine, lipstick. Mbona wanaume wengi wanapaka? Sasa hivi wanamuziki kama wote wanapaka, wanaume kama ufuatilie.
Ah? Unasema?
Wanapaka.
Eh?
Wanapaka tena vitu vya kawaida.
Wewe umeona nani na nani?
Wanajipodoa.
Kana waone
Mimi siwaoni.
Nani anapaka lipstick?
wanapaka hata si ni hata kwenye video zao utaona mtu ameshine na ameremeta, yani lazima atakuwa amepitisha kidogo makeup nini lipstick kidogo, ndio maana ana shine. Ndio maana hata watu unakuwa unapenda, kumbe mtu yuko fake.